Kama mko kwa marriage na hamjawahi pepetana usiku, asubuhi mnaangaliana mnacheka. Yaani mnaketi chini hivi mnaulizana, "Kai, kwani huwa tunachizi?" Kama ijawahi fika hapo mko na ufala. Wacheni niwaambie marriage ni mechi. Kama umeoa mtu na hana nyege, mtu aende aone daktari. Wacheni niwaambie kwa marriage inafika place unapata wanaume wananyonga. Wanaume wazee wamezoea kuchukua sheria mkononi kwa sababu hakuna mechi. Kwanza ukiwahi ona kama mwanaume kameoa kama mwanamke kameokoka extreme. Unajua kuna ile kuokoka ya ufala throughout ana fast. Oi, Mungu ashuke akumbuke hao wanaume mechi hawapatanangi ngo. Hata nashangaa. Wacheni niwaambie wanaume, the moment mwanamke mnaomba analia na amefika place amekunyima mechi, wacha aende kwa huyo pastor, fukuza. Marriage ni mechi. Naona unapata wanaume wanagonjeka magonjwa zingine kwa sababu alinyimwa mechi, kama mwanamke kameokoka na unajua hamwezi kajudge, na hawa ndio wanakuanga wamewin trust ya society. Kwa sababu sisi mang'aa tunaambianga unakaa mwizi. Oa mwanamke mwenye anapenda mechi, mwanamke mwenye mnaweza pepetana kesho yake analyze hiyo mechi akwambie, "Babe, jana kulikuwa aje? Mbona ulikuwa down?" Mwanamke mwenye anajua mwanaume akiwa na stress hawezi perform. Kama tia roho chafu, nikiwaambia ukweli mnakasirika. We unaendea kale kama mtu unaona kanavaa vizuri. Kanaomba shika raba, shika penseli, mechi upatane nayo ngo oa mang'aa. My friend, marriage ni mechi. Ikifika place hadi mwaka ya kwanza unaona mtu betri imeenda chini na hataki kuenda kuona daktari. Wacha mtu akae na wazazi afundishwe courtesy. Wacheni niwaambie, usidanganywe na kamati ya roho chafu ati kuna mtu ananga nyege. Ni venye wanafika place wanaenda wanapepetwa kwenye wanaenda. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. As a married woman, ambia Mungu asikumalizie nyege. The moment umesikia nyege yako imeenda chini, unastahili hata kufast, kwa sababu kwa marriage mwanaume anahitaji mechi fiti na hakuna mtu anahitaji mechi fiti. Na wacheni niwaambie kamati ya roho chafu njiki, nikiwaambia ukweli mnakasirika. Wewe unafikirianga tu mechi. Hujawahi ona mwanaume ameoa kama mwanamke kana kama ng'aa kwa society, but kakienda kwao anakaendea na wazee. Unaona mwanaume anaambiwa na wazazi wake, huyu alikushikia kamute. Hakuna kamute, ni service. Service. Usidanganywe na kamati ya roho chafu. Kama hamjawahi pepetana na bibi yako, unaenda kazi, unajikuna kichwa, unajiuliza, unaanza kucheka ukikumbuka mechi ya jana, yani unakaa ni kama uko confused. Hakuna mtu adeserve mechi fit. Na ikifika place mnaona ni kama nyege inapungua, mnastahili kuwa watch your diet. Kamati ya roho chafu, hakuna kitu poa kama uko kwa marriage na mna enjoy mechi. As in mnasikianga mpaka mkiwa blessed. Na place yote kuna mapenzi na kuna mechi kwa ndoa. Mungu anakuanga hapo. Hebu ufanye research. The moment mliacha kupepetana fit, hapo ndio shetani aliingianga. Hata poverty inakuja. Marriage kama hakuna mechi, hata Mungu huwezi mpata, kwa sababu anaonanga shetani anawatawala. Kamati ya roho chafu, utasikia kamati ya roho chafu, we kama si mechi huwezi nipata kwa politics. I just need to create awareness kwa marriage hakuna mechi, na saa hii it's never too late for a man unless to wait. Huyo mwanamke mwenye anakustavu kwa kitanda, wacha asonge kwao, hata kama ako na miaka 50. Ile kitu najua hakuna mtu ananga nyege, it's only that kama anakunyima si wewe unampepeta, kuna mtu mwingine anampepeta. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Kamati ya roho chafu. Na kama wewe ni mwanamke uko kwa marriage, kama kuna kitu unastahili kuambia Mungu ni nyege ikipungua, hata una fast, Mungu airestore. Kamati ya roho chafu. Na ukiona mwanaume wako ameenda down, obvious unajua maybe ako na stress, unampikia chakula fiti. Kamati ya roho chafu, uexpect bwanako umpikie mchele na cabbage alafu akupepete. Na usidanganywe na kamati ya roho chafu. As a man, usiende kumeza madawa ati kuna mtu amekwambia una underperform. Kamati ya roho chafu, as long as unakula fiti, round moja kwa marriage, kama mumekaa pamoja for long, round moja kwa marriage ikuwe fiti tu, ni si mbaya. Mtu asikudanganye ati mumegonga miaka 30 pamoja, round tatu utatoa wapi ama mbili? Karaundi ni kamoja unless mumekaa one week bila mechi, mnaweza pepetana tuwili. Na wacheni niwaambie, kila mtu boeka na mechi, inatakanga muna spice it up. Hakuna mtu ambaye kangi, but mnakaa mnaona, ah, tumekulana sana, wacha tukae kae. Mnasema wacha tu take a break. Mnakaa siku kama tatu, hizo ni mingi sana. Mnakaa siku 3 ndio mnapata appetite, alafu mna flirt. Huwa mwanamke mwenye anapenda tabia mbaya, hata kwa simu, uko kazini amekuandikia ka message funny mpaka unasikia kuchizi. Unaitwa na boss unastuka, kumbe mna flirt. Oa mwanamke mwenye anaweza chat note. Kamati ya roho chafu. Usijifanye ati unaokoka sana mechi, hata ukuwe unaomba, hata bishop anahitaji mechi fiti. Kamati ya roho chafu. Kila mwanaume anadeserve mechi fiti, kila mwanamke anadeserve mechi fiti. Oa your friend mwenye mnaweza discuss about anything. Muna analyze kwanza asubuhi, mnaangaliana, mnasikia kucheka. Venye jana mlipepetana, we ni aje ulikuwa unamwaga mate karibu ukondoe macho. As in mechi kuwe mnaianalyze. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Marriage bila mechi, better watu waachane, wachana na society yenye ya kukwambia uwezi tupa bibi as long as unasikia uko starved na mechi.
Wacha mtu ajikate, mtu akupee chance ya kupepetana. Hakuna, hii life inakuanga very personal. Ukigonjeka mudhiori, nani anasuffer? Si ni wewe kama tiaro chafu? Na ukifanya research, hata mimi nilikuwa nikidhani saa zingine watu wana exaggerate. Wanaume wengi mkifanya research saa hii 40% ya wanaume mpaka wazee wamezoea kunyonga juu hawapewi mechi, na hii ni emergency. Ina lower self esteem ya mwanaume. Marriage ni mechi. Kama mwanamke akupei mechi, ujue si ati hana nyege, kuna place anapepetwa. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Fukuza jambazi, marriage ni mechi. Nikiwaambia ukweli kama tiaro safi, mnaonanga na exaggerate. Anyway, nawapenda sana. Thank you for your support. Nawapenda. Mwah.